Dem gani mwanangu?
Yule wa pale chini bondeni.
Oh, ni light.
Yule wa pale chini bondeni.
Kwani ilifikia wapi ile mission mwanangu kuhusu yule dem?
Ah, yule demu mimi jana niliongea naye, lakini aliniambia leo nije nikutane naye.
Na mfano leo wameshawahi kutana naye ama bado?
Bado ameniambia nimsubiri hapa maskani.
Sasa subiri nini mwanangu, na hii ndo chance. Alisema leo na loja onana naye. Sasa itakuwaje? Nifanye mpango ili ukutane naye.
Ah, poa no.
Basi usituangushe bro.
Ah, fresh.
Wewe kutana naye, fanya vitu, ngoma iwe fresh.
Asielewa hapa wewe mwenyewe.
Ah, poa.
Kuaminie mwanangu, sikuangushe kuhusu hiyo issue.
Kule.
Ah, Aisha ndo yule ulisema leo na leo ishafika.
Pata baba chombo kile.
Aisha, samahani.
Unanipotezea muda.
Aisha, mbona unapoteza bahati yako?
Bahati yangu kama gani?
Kila siku mimi nakufuatilia wewe, nakwambia nakupenda, nataka nikuoe, nikupeleke mjini.
Sina haja ya mjini wala kijijini. Mapenzi ninayopewa na baba na mama yananitosha.
Au ya wazazi wako elewa, lakini una mpenzi.
Sina haja ya mpenzi. Kwa hiyo sina haja tena nikupotezee muda. Kwa kifupi, sikupendi.
Mdogo wangu, mdogo wangu, amka. Kumekucha ndogo wangu. Maisha magumu kweli, maisha magumu kweli, yani hata sijui nifanye nini yani.
Kweli yani kama mawe, unajua siku hizi vitu vya softi softi ni yale madafu nini, ila maisha yetu kama mawe si. Kwani tulikosa nini? Hatuna bahati kwa Mwenyezi Mungu.
Usilie mdogo wangu, kila kitu kina maandiko yake.
Ah, sasa tutakula nini sisi?
Angalia nyumba yetu venye iko.
Jirani pale wana maisha mazuri, kwani sisi tulifanya nini kwa Mwenyezi Mungu?
Lakini mdogo wangu, nyamaza, ngoja nikwambie kitu ndogo wangu.
Wazazi wetu wote waliondoka,
Uliambiwa binadamu heri kufa macho kuliko kufa moyo. Sasa nakuomba Mungu pia atatupa riziki.
tutaipata wapi sisi maisha yetu haya, uwezo huu? Ah,
Angalia mdogo wangu, nimelala lakini nimefikiria kitu.
nini hicho?
Uonaje hapo?
Sawa, tujaribu basi, huenda hiyo ikawa bahati yetu.
Ah, sawa, usiwe na shaka, tutapata tu pesa, sawa?
Sawa. Sawa, nini hapa sasa?
Ah,
Mimi nitakula nini hapa? Ona sasa.
achana na hiyo. Sawa, acha jitulize tulize.
Sawa.
Maisha magumu haya. Mungu, Mungu, Mungu.
Poa, fresh.
Inakuwaje? Fiti.
Ulikuwa wasemaje? Si uliniita juzi hapa na sikuja.
Ah, mwanangu nilikuwa nataka kukwambia story kibao kwa sababu kuna bro pale ghetto. Ah, ndugu yangu kwa hali mbaya, haoni, kipofu alafu.
Lakini alizaliwa naona ama?
Alizaliwa yaona lakini sasa ni kipofu. Nikampeleka hosi, akashinda, akampeleka kwa pasta pia mwanangu.
Sasa ilianzaje hata akawa kipofu yani?
Yaani hivi hivi mizimu mizimu tu kuotaota, alafu mwanangu akanzingua kinoma. Sasa kazi kibao pale ghetto mwanangu, mimi peke yangu.
Uko na mama yako huna ama?
Walifariki kitambo, alafu dogo wangu naye acha zako.
Lakini mimi nilisikia kidogo kuna waganga walikuja hapa kijijini.
Waganga tena?
Waganga wenyewe wanaweza chukua haya makaratasi haya ya mwembe wakageuza yakawa pesa.
Ah, acha kudanganya eh.
Hujawasikia? Sina kwambia mimi.
Si wasingefanya uganga basi wakaenda wakaunda pesa huko.
Mimi si mdanganyifu bwana. Sasa pale mahali naweza kukupeleka mimi.
Ah, yaweza ama wewe kunitania alafu poa basi tutamchukua hapo
Sina kwambia mimi. Lini basi nipe siku.
kama siku 2 zijazo hivi.
Sawa.
Poa basi.
Sasa kakangu, naona yale mawazo yako tutakuwa kama ule rais wa Kenya aliyeng'olewa mamlakani.
Mimi nilikwambia, alafu ona Mambo sasa yanaanza sasa.
Wasichana niachie mwenyewe kaka.
Ansa, alafu mambo na biashara ni huyo hapa.
Kabisa huyu wasichana wote wako hapa. Tunamuona huyu Elizabeth huyu.
Asa.
Kabisa.
Alafu mambo na makesikesi mwachie baba lao.
Ehe. Ah, huyu ndiye mama lao.
Kama yule jamaa yule kule Bongo Flava.
Ehe, kabisa.
Waganga ganga lao.
Kabisa.
Waganga ganga lao.
Baba lao.
Ah. Tunafanyia mambo.
Kaka niko fresh fresh bwana. Niambie. Nakuwaje?
Mbona kuona mtu mwenye furaha leo
Niko na raha mazee yani. Alafu nilikuwa naishi nataka kukwambia lakini huu mguu ulikuwa kwako.
na mwili je?
Mwili ni wangu lakini namaanisha nilikuwa nakuja kwako.
Oh, basi sawa, niambie hiyo issue.
Mwanangu mimi nilikuwa nataka kukwambia kitu.
Kitu gani?
Kuna waganga pale wajua walikuja. Sasa kama una tatizo lako wewe njoo nione mimi tu nitaenda kukuonyesha pale mahali.
Basi sawa kwa hilo, lakini kuna mdogo fulani yule waitwa Hussein. Nasikia brother yake ampatwa na matatizo, sijui kisa hasa kilikuwa nini,
Huyo dogo namfahamu lakini kwa hilo jambo sijawahi lisikia.
na pengine hoja kaa naye akakuelezea kisa hasa kilichomfanya hata awe kipofu.
Bado.
Basi fanya ufuatilie, pengine waweza akakueleza shida yake, alafu mkasaidiana, ukampeleka kwa wale waganga, ingawa atapata usaidizi, yule brother yake akapona haraka.
Sawa. Sawa barida mwanangu.
Basi sawa, acha nipite geto.
Morali. Niuliza maswali mengi kwani nani ambaye hajui kama brother Hussein ni mgonjwa hapa kijijini? Stori zako bana, utajijua mwenyewe, naenda zangu mimi.
Nakwaje?
Mbona fuli
Vipi, mbona umelost sana maskani?
Umpotea kweli.
ni mishemishe fulani ndio maana nanifanya hata nisifike kule maskani, lakini zitaisha na tutakuwa pamoja tu.
Poa.
Poa tu.
Na vipi kuhusu ile issue yule madam, mlifanikiwa ama vipi? Maanake sielewelewi.
Bado.
Sasa hapa kijijini nasikia kuna mganga mmoja alikuja na brother yake, yani wote ni waganga. Yule brother yake yule mkubwa yaitwa yajiitagaza. Sasa ikiwa matatizo yako yataendelea kukusongamana, kwa hiyo naweza kupeleka ukaenda pata usaidizi rahisi, yule akawa shemegi yangu, maanake naona kabisa ngo kweli, yani mimi nakwambia,
Kweli?
Na huyo jamaa kweli ni mzuri.
Oh, jamaa yuko poa ama?
yani ukifika hapo mambo yako yani yananyooka kama barabara hivi, yani hapo usmile.
Nipeleke, nipeleke.
Poa. Basi sawa, yani sawa, tutakutana pale maskani, alafu nitakuelekeza hivyo vitu
Kesho basi. Fresh.
Sawa na wajua yule Aisha yule.
vitakuwa vipi. Yani mtoto fuli, alafu inakuwa unamwona vipi yule mtoto?
Uko tabo mtoto nakwambia mzuri kweli kama malaika mtoto.
Yani ananiacha mpaka
Yaani tuseme fuli tutombeo kesho, acha mwaigeto.
kesho.
Poa, acha tuwae hapa chini.
Kesho mapema mapema basi kesho.
Basi fuli.
Okay, fresh.
Tonje.
Odi odi huku. Odi.
Karibu karibu karibu.
Tumefika?
Vua viatu. Tafadhali vua viatu. Keti hapo. Keti hapo. Hamjakosea. Mmefika. Chuchu nyanya chuchu dede.
Ah, nimejaa tele.
Nanipa vinono niko fiti.
Ah, nimejaa tele.
Chuchu nyanya chuchu dede.
Ah, nimejaa tele.
Usiogope. Unanipa vinono niko fiti.
Ah, nimejaa tele.
Usiogope, umefika.
Kidogo.
Hapa ni kwa Mganga Ndwele.
Matatizo yao mimi najua.
Gaza.
Anasumbuliwa na msichana wake huyo. Kwani huyu sio kijana juzi?
Hana mambo ya wasichana mganga huyu.
Oh, huyu kipofu. Subiri kidogo, niite mkomali. Kamata kijana. Matatizo yako yataisha. Subiri kidogo. Nipe.
Sasa kijana, kuna mikoba hata sijainua. Kuna mikoba sijainua.
Nasije
Usiogope. Ni mama cha kijana wangu akufanyia hii kazi.
Chuchu nyanya chuchu dede.
Ah, nimejaa tele.
Kanipa vinono niko fiti.
Ah, nimejaa tele.
Sasa kijana.
Naam.
Huyu alirogwa. So umesema ni kipofu? Alirogwa.
Alikuwa mwizi huyu.
Aya, kwa mwizi, kwa mwizi.
Kaiba mbuzi. Mimi ndio najua kazi yote.
Kwa wadanganya mganga.
Laiti ungelikuwa wajua.
Kwetu hakuna mbuzi aliibaje.
Mwizi huyu. Mwizi huyu.
Ah, tulieni.
Nataka kugeuze kuku.
Tulia, tulia, tulia.
Nataka kugeuze kuku.
Kwanza kijana, usikimbie kijana, tulia.
Mganga.
Tulia kijana. Nataka kuita mkomwale.
Chuchu nyanya, chuchu dede. Ah, nimejaa tele.
Kanipa vinono niko fiti.
Ah, nimejaa tele.
Sasa kijana, mizimu inasema ulete 200,000.
Mganga. 200,000.
Ama hata tukuweke kipofu.
Anatoa.
Haraka basi. Ukifika hapo tu huyu
Atakuwa amepona.
Sasa ndio hii mganga.
Kabla sijashika hii pesa, kuna kanyimbo nikimba utafuatilia kama anavyofuatilia huyu.
Niweke mfukoni.
Tulia kwanza.
Chuchu nyanya chuchu dede.
Ah, nimejaa tele.
Kanipa vinono niko fiti.
Ah, nimejaa tele.
Nakupa siku 7.
Eh?
Nakupa siku 7.
Ataona huyu na atazaa, si uko na mjamzito huyu.
Hazai ni mwanaume huyu.
Aya, samahani kidogo.
Sawa sawa.
Mizimu imedanganya.
Sawa, shika hii.
Naomba uende kijana, nyanyuka.
Nakupa siku 7. Kama hajaona nitavunja hii dawa.
Ni nini? Ni nini?
Ataenda kuweka kwenye moto.
Moto.
Alafu ataangalia pale kwenye moto.
Kwenye moto.
Ikiwezekana pia aweke kichwa kwenye moto.
Sawa.
Kwenye moto.
Achana na huyo kijana, mizimu inanena.
Ili aone urahisi.
Sawa.
Sawa basi jamaa.
Mwezaenda.
Pata chenji.
Huwezi pata chenji kwa sababu kiendacho kwa mganga akirudi
Alafu hizi zimesema nikaziweke peponi.
kwenye moto.
Motoni.
Sawa.
Sawa.
Enua huyu kijana. Enua huyu kijana.
Viatu mwachie waganga. Viatu. Msichukue viatu. Msichukue, msichukue.
Mganga.
Nenda, nenda, nenda.
Sawa sawa.
Kijana, fuata masharti.
Sawa sawa.
Siku 7. Vaa vizuri viatu wewe. Mwezeni.
Ah, mtajua mjui mwaka huu tu.
Chuchu nyanya chuchu dede.
Ah, nimejaa tele.
Nanipa vinono niko fiti.
Ah, nimejaa tele.
Chukua pesa kijana, chukua pesa kijana.
Na imani hizi bandari hapa ya unga.
Si nilikwambia ndugu yangu, si nilikwambia.
Ah, mwaka huu nitanenepa tu.
Tufanye kazi.
Vipi huyu brother yuko wapi? Nimemsubiri sana. Aliniambia saa 10 tuwe maskani tuende kule mahali na Afrika. Hebu subiri nimtafute kwa simu. Da, hapatikani. Tafanyaje sasa? Na time inaenda.
Vipi?
Ah, poa tu. Niambie.
Bali, kweli.
Fresh tu. Karibu ukae.
Poa. Ananiambiaje sasa?
Fresh. Mbona umechelewa sana brother?
Nilikuwa nafua nguo zangu, tuelewa siku hizi kama hujapata bibi ndo itabidi uwajibike kila time.
Si ungenipigia simu ukanifahamisha.
Basi sawa, lakini phone yangu ilikuwa na moto, ndio maana sikufahamisha mapema na nishafika.
Sawa. Basi twa ile safari yenye tuliongea jana.
Basi poa, tuwae.
Hapo.
Kwani nikuulize bro, yule madam anakushinda vipi?
Ah, madam hataki kunielewa yani.
Basi nakwambia mtu babu ndio kusema.
Mkali.
Kali tena.
Nakwambia yule Aisha tu. Yaani kwanza kinikubali mimi nampeleka nyumbani.
Bro, ndio maana nafanya mafanikio hayo ili ufanikiwe mwanangu.
Twende tu, yaani ukifanikiwa tu yule atakuja nyumbani.
Oje oje. Karibu. Bro ako na matatizo yake, nadhani atawaambia, alafu mtaangalia jinsi ya kumsaidia.
Jieleze kijana.
Mganga, mimi niko na shida.
Shida gani?
Niko na msichana wangu.
Ongea kijana, usiwe na wasi.
Niko na msichana wangu. Hataki kunielewa kabisa. Na nampenda.
Oh, hiyo kazi ndogo sana kwetu.
Nampenda sana.
Kazi ndogo hiyo.
Tulia kijana wangu. Kijana. Kijana.
Pia
Uko na matatizo.
Anasema uje na maziwa samaki.
Hey.
Anasema simame. Simama. Anasema huyo msichana anaitwa nani?
anaitwa Aisha.
Anasema mketi.
Kula mapera na tembe siku ya kunya utalia yowe yowe.
Ah, mapera.
Kula mapera na tembeze siku ya kunya utalia.
Ah, mapera.
Kijana. Kijana. Huyo msichana nakupa wiki 2, na kama hajafika kwenye nyumba yako nitakuja kuivunja hii. Huyu anajiita mchanganya ndugu.
Huyo.
Huyu anajiita mchanganya ndugu ama mchanganya mapenzi. Wewe unasumbuliwa na mapenzi. Sasa kijana,
Mpe dawa. Hebu kijana.
Chuchu nyanya chuchu dede,
Ah, nimejaa tele.
kanipa vinono niko fiti.
Ah, nimejaa tele.
Chuchu nyanya chuchu dede,
Ah, nimejaa tele.
kanipa vinono niko fiti.
Ah, nimejaa tele. Anasema
Kuna mshahara
Tuko nao.
mweza kutupa.
Anasema fanya haraka.
Anasema
Anasema wake zote kwa sababu kiendacho kwa mganga kirudi.
Sasa kijana, matatizo yako nadhani yatakwisha, na kama hautafaulu rudi kwa mara pili. Sawa?
Sawa.
Mweza enda.
Asante mganga.
Sawa. Kidogo.
Haya shoga yangu, mimi nakuacha.
Mwenda tayari nyumbani?
Ndiyo, nachelewa.
Mbona mapema hivyo? Na nilikuwa tasonga songa kidogo.
Kuna kakaangu mwenzangu, kakaangu huko nyumbani sasa hivi anisubiri mimi.
Ni kweli.
Lakini shoga yangu mimi mwenzako ni kuna matatizo.
Matatizo gani hayo rafiki yangu?
So wajua ile biashara yangu
Ah, ile ya kuuza mboga iko na nini?
mwenzangu, kila nikinunua mali mpya hata pesa sipati. Ndiyo.
Jamani, basi pole rafiki yangu, na mimi mwenzako unavyoniona hivi nimpewa masaa haya mawili ukuja kusalimia wewe huku nyumbani, na nimeambiwa nikizidi dakika 5 tu ha cha umana.
Mawili.
Si wamjua tena mume wangu Akianza yale mambo yake.
Najua. Ndio.
We, si mchezo. Haya basi, kwa heri.
Sawa.
Haya.
Aisha, hata salamu pia.
Kwani salamu yangu itakusaidia nini?
Samahani, naomba kuongea na wewe tena kwa mara ya pili.
Haya, sema tatizo lako.
Aisha, mbona kila siku nakufuatilia lakini hutaki kunielewa? Ha? Nataka nikufanyie nini?
Sina haja chochote kwako.
Nikwambie vipi?
Sihitaji chochote kwako, nilikwambia kwamba sikupendi. Kwani hauelewi ama Kiswahili kigumu kwako?
Ni rahisi, lakini nielewe. Pia mimi binadamu kama wewe.
Sasa tatizo nini? Kama nilikwambia sikupendi, sasa unanifuatilia nini?
Aisha, nakuhitaji, nakupenda, nataka nikuoe.
Mimi sina haja na wewe.
Sawa, lakini ujue nafsi yangu inakutamani sana.
Sikupendi na sikuhitaji. Ndio.
Hivi mwanamke ameenda wapi yani? Yaani mwanamke kazi yake ni kutembea tu. Utadani Umetoka wapi saa hizi?
Na saizi mume wangu.
Sasa hizi wasijua wewe.
Kwani kulikoni sisha kuomba ruhusa jamani kwenda kumtembelea rafiki yangu? Mbona uko hivi wewe?
Nimekuwa muda gani? Nimekwambia saa ngapi wewe umefika hapa?
Si masaa mawili hata hayajaisha bwana we.
Masaa mawili yameisha.
Unajua mwanamume umenichoka wewe. Hizi vurugu zako hapa ndani zitakushinda.
Ah, ndio maana unaonekana umepata kabwana huko nje. Ndio maana unaniringia tu mimi.
Ka bwana, bwana ni wewe.
Unaniringia tu mimi.
Sikia nikwambie mwanamume wewe, kama umenichoka mimi, heri uniambie kwetu sijafukuzwa. Upo? Kwa hiyo mimi kutembea kwenda kusalimia rafiki yangu ndo ya kukera wewe.
Oh. Mimi sina marafiki.
Mbona wewe ukitoka hapo ukienda kwa rafiki zako warudi saa kupo?
Sawa. Naenda katika mizunguko yangu, lakini nikirudi ndio utajua mimi na wewe, kati yangu mimi na wewe nani mwanaume.
Na nenda bwana wewe, mimi nishakuzoea mambo yako.
Shikamoo dadangu.
Marahaba.
Sasa dada, mimi nataka chakula maanake njaa ni
Chakula. Kazi yako kuzurura huko, alafu waje uniomba mimi chakula.
Ndiyo chakula. Kwa hiyo dada, mimi nikienda zunguka ndo nikija nikose chakula.
Hakuna chakula. Waona biashara yenyewe hapa haiendi, alafu waje waniomba chakula. Chakula mimi nikitoe wapi?
Basi sasa kama biashara haiendi, lakini kuna mtibabu hapa alikuja onelea, sasa oneleaje tukaenda tukaangalia kuhusu biashara yako ingawa itaenda.
Mtibabu. Tatizo pesa sasa kakaangu.
Basi sasa kwani huna hata kidogo hiyo pesa?
Sina.
Basi angalia angalia ili tupate kwenda kule utaweza pata nini usaidizi.
Subiri niende kwa rafiki yangu, alafu nikija nitakupatia majibu.
Sasa miacha nipate mlo fulani hivi, maana nilikuwa nasema niwae naye. Basi nikija utanipatia maelezo kamili.
Sawa, nenda huko ndani kuna chakula.
Basi sawa.
Habari yako?
Nzuri kabisa.
Ah, safi.
Mwizi huyu, mwizi huyu.
Ah?
Ah, tulieni.
Nataka kugeuze kuku.
Tulia, tulia, tulia.
Nataka kugeuze kuku.
Kijana, usikimbie kijana.
Tulia.
Mganga.
Tulia kijana. Nataka kuita mkomo wako.
Mbona shtuka?
Wewe sina kufananisha.
Mimi
Sio ni yule mganga wewe.
mganga?
Mimi.
Sio ni yule mganga tena kipofu wewe.
Ah, nimejaa tele.
Nanipa vinono niko fiti.
Ah, nimejaa tele.
Chuchu nyanya chuchu dede.
Ah, nimejaa tele.
Usiogope. Unanipa vinono niko fiti.
Ah, nimejaa tele.
Usiogope, umefika.
Kidogo.
Hapa ni kwa mganga Ndwele.
Matatizo yao nimejua.
Gaza.
Anasumbuliwa na msichana wake huyo.
Ah?
Kwani huyu sio kijana juzi?
Hana mambo ya wasichana mganga huyu.
Oh, huyu kipofu. Subiri kidogo, niite mkomali.
Sio mimi.
Umenifananisha kijana.
Sawa basi.
Mimi sihusiki kabisa na mambo ya uganga.
Poa basi dogo. Tusifanye makubwa. Poa.
Wewe kijana vipi wewe?
Hawa ni wale matapeli hao.
Wewe.
Wewe dogo uko tapeli wewe. Ai ai.